Duse lazima umtaje huyu binti. Mambo?
Poa.
You look so stunning.
Thank you.
Unapendeza sana. Hivi unaenda kama nani?
Thank you. Patrice Prosista.
Nani?
Patrice Prosista Crispin.
Oya. Noma sana. Kuna majina mengine ambayo mimi for the first time nasikia. By the way, hongera, leo unaenda kumaliza eh? Au unamaliza kesho eh?
Ah, kesho.
Kesho eh? Basi Mwenyezi Mungu akusimamie.
Amina.
Kitu gani nataka kujua ulicho experience miaka 3 hapa Duse hapa ndani ya miaka 3? Kitu gani ambacho kime experience na kwako kinabaki kama alama kubwa kwenye maisha yako?
Kwanza ni perception ambayo nilikuja nayo chuo.
Yes.
Nilikuja nikiamini kwamba chuo hatusomi, yani unafaulu, yani hamna tena haja ya kupiga msuli nini, kukazia. Halo. Tunasoma sana, yani nimekuja kuona kwamba yani hata advance si yes.
Ina nafuu. Ina nafuu kuliko chuo eh?
Yani huku hapana kwa kweli. Kwa hiyo ni yani ile notion niliyokuwa nimekuja nayo alafu nilichokuja kukutana nacho kimeni disappoint sana.
Okay. Okay, sawa. Kitu gani ambacho pia umepitia kwenye maisha yako ya miaka 3, kwenye maisha yako ya kusoma ambacho hutaki mtu mwingine aweze kupitia?
Kuchanganya biashara na shule.
Kuchanganya biashara na shule. Mbona watu wengine wanafanya biashara lakini wako shule na maisha yao yanaenda vizuri?
Kwa kweli inategemea na wewe ulivyo, inategemea na namna unavyoweza kuitengeneza ratiba yako. Lakini mimi nilikuja nikaanzisha kabiashara, lakini kakanikosi sasa hivi nimekaacha, yani nimeweka kwanza pending sababu niliona kabisa naweza nikapoteza kilichonileta.
Okay.
Yeah, kwa sitamani.
Hutamani kabisa mtu mwingine afanye biashara na shule.
Yani kama huwezi kumanage vitu viwili kwa wakati mmoja, it's better ukaacha.
Okay.
Kwa sababu kuna semester, yani hiyo semester 1, halo, ilikuwa ngumu sana kwa sababu yani nilikuwa muda mwingi na uwekeza kwenye biashara nikiamini kwamba maisha ya chuo bila hela huwezi ukatoboa. Kwa ndo nilikuja na hiyo notion.
Yeah.
Bumu halitoshi hivyo yani. Kwa hiyo nilivyokuja nikawa na muda mwingi nawekeza kwenye biashara, unaweza kama muda wa kipindi mteja akakupigia, ukatoka, ukachangamkia hela. Kwa hiyo nikajikuta yani coursework hazisomi hivyo.
Mambo yanakuwa mengi.
Mambo yanakuwa magumu sana.
Okay, sawa. Bomu yako ya kwanza ulifanya nini?
Boom yangu ya kwanza.
Ndio ile unapata boom ile ujue.
Yani kwanza boom yangu ya kwanza niliona kama nimepata mshahara. Kwa hiyo nikamtumia mama yangu kwanza hela. Nikamtumia, niliona kama ni mshahara, nikatuma. Iliyobaki nikashangaa, ni hata hamna cha maana nilichofanyia kwa kweli, kwa sababu nilishangaa sijui wiki moja ya pili sina hela, inabidi tena nipige simu nianze kuomba hela. Wakaniambia mbona tumia hela juzi tukajua labda ni milioni kadhaa. Nikamwambia hamna, mimi niliona 600,000 kubwa. Kwa ile hela kikubwa ambacho nilikifanyaga nilitumaga kwetu, nilimtumia mamangu, yani wewe nimepata hela.
Na ukumbuki iliisha vipi yani?
Yani sikumbuki kwa kweli.
Ulienda kufanya starehe.
Hapana, yani mimi hata sio mtu wa starehe, sijui hapana.
Sasa umesema huwezi kuchanganya vitu viwili, masomo pamoja na biashara. Sasa unajaribu vipi, una maintain vipi masomo na boyfriend wako?
Si ndio unalazimisha?
Lazimisha, lazimisha ili mradi tuende.
Mambo yaende, lakini yani kusema kweli kuna wale ambao akili zetu hatuwezi tuka concentrate au tuka pay attention kwenye vitu viwili vikaenda sawa. Kwa kuna mizani hizi ika balance. Inawezekana shule ikazingua afu huku kwa boyfriend kukakaa vizuri au kwa boyfriend kukadi.
Shule ikazingua. Uko boyfriend wako unasoma naye?
Hapana.
Yeye yuko mtaani.
Hapana.
Yuko wapi sasa?
Sisomi naye lakini haipo mtaani pia.
Ni mubaba.
Hapana.
Okay, sawa. Bajeti yako nataka kujua, bajeti yako kwa siku unatumia bei gani? Bajeti yako kwenye kula.
Inategemea na siku.
Tuseme Jumatatu.
Labda siku ambayo labda nina kazi za kwenda kutype, kufanya fanya nini, inakuwa kubwa. Lakini kwa siku ambayo sina matumizi zaidi ya kula, haizidi 5,000.
We mama we.
Sure, haizidi 5,000. Yaani 5,000 nimetumia hela kubwa sana kwa siku. Yeah.
Hivi unanunua kwa mfano ndio umepewa 5,000 hapo. Utakulaje?
Yaani labda nipewe 5,000 usiku afu asubuhi nataka nile, si ndio? Nianzie kesho. Nitapata breakfast 1,000. Mchana nitakula 1,500, 500 ya maji. Jioni nitakula tena labda 1,500, 500 ya maji. Si unaona imetosha? Au nikanunua na au maji ya mchana nikabakiza nikanywa na usiku alafu hivyo.
Bana, okay.
By the way, hongera sana. Sasa unawashauri vipi watu ambao wako wanatoa wanasema kwamba mimi bana kwa siku yani nimetumia hela ndogo sana 20,000, 30,000, 50,000, huwezi kunitumishia mimi shilingi 5,000.
Kusema ukweli inategemeana na mtu alivyo. Kwanza mimi nasoma uchumi. Kwa hiyo najua vizuri ku allocate resources. Kwa hiyo hela yani naonaga hela ni kitu cha kawaida hata kama ipo, yani haiwezi ikanichanganya eti kwa sababu nina hela sana, yani nina hela kubwa basi nikatumia matumizi zaidi ya yale ambayo nilikuwa nimejipangia, hapana. Kwa yule mtu ambaye anaona kwamba labda hela ni kitu cha yani sijui si nisemeje, kitu cha kwanza. Hiyo perception ni mbaya sana. Kwa hiyo watu wajitahidi kubalance matumizi yao, wasiwakomoe wengine, kwa sababu najua ambaye anaambiwa nitumie 20,000 sio nani atakuwa tu ni labda boyfriend au nani hivyo au mbaba.
Bana, kesho namaliza mtihani wako ndugu yangu, mimi nikutakia kila la heri.
Asante sana. Amina. Asante.
Haya, tuko na moja kati ya tajiri hapa. Ndugu yangu, mambo vipi?
Poa. Niko vizuri.
Oya, hongera sana. Miaka 3 sio mchezo.
Mi wa pili.
Kwa maana yake unaaga mwaka kesho.
Bado.
How do you feel kuona washikaji zako wanaondoka ambao umeskuli nao kwa muda mrefu, wengine marafiki zako miaka miwili umekaa nao, afu wao wanakuacha mshikaji wao?
Inauma, nimejifunza mengi kutoka kwao, afu wanapoondoka inaniumiza sana.
Wewe ni moja kati ya watu ambao pia wanatumia muda wao mwingi kusoma.
Muda mwingi kusoma, lazima usome. Political science usiposoma utoboi.
Na unaamini kabisa mwaka kesho tunafanya fresh kabisa.
Hiyo lazima, unajua imani inaanza kuwa na uhakika, yani na hakika nitafanya.
Okay, sawa. Lakini looking yako inaonekana kama ni mtu wa boli, yaani mtu wa mpira nini, michezo michezo fulani.
Mpira hapana, nitakudanganya. Afu ajabu sielewi kabisa kuhusu mpira.
Wewe unaelewa nini?
Mimi nachoelewa labda speeches mbalimbali. Mimi ni motivational speaker mmoja, yani na ndoto nitakuja kuwa kiongozi mkubwa sana. Kweli nakwambia.
Ah, kweli.
Sikutanii na role model wangu ni Dolos Gwajima, nampenda sana yule mama, ananionaga namuona mbali sana.
Okay, sawa. Nataka pia kujua kitu ambacho umejifunza kwenye miaka miwili ambayo tayari uko hapa na mwaka kesho unaenda kuaga pia. Umenielewa? Kitu gani ambacho umejifunza ndani ya miaka hii miwili, wenzako leo wanaondoka, lakini tangu toke nyumbani uje hapo mwaka wa kwanza mpaka huu wa pili, kitu gani ambacho umekifunza exactly?
Kitu cha kwanza ambacho nimejifunza, kwanza usiige maisha. Unajua nilivyokuwa natoka nyumbani na kuja chuo, nilikuwa na mind kwamba mimi nitakuja kuwa na hela sana. Afu pale nishaona na 53% ya boom. Nikipiga zile 600,000 mimi tajiri. Kwa hiyo ile view nikaja nayo mpaka hapa, umeona? Ile nilivyokuja hapa nakutana na watu ambao hawana boom na sisi wenye boom. Unaanza kwanza mwenye boom. Sisi unajua familia zetu za hali ya kati. Umeona mzazi kisha unaona boom anakupigia hata ada nusu uta nini? Utalipa. Kwa hiyo unalipa ada, afu ile unayobaki nayo utoboi. Umeona? Wengine hawana boom unakuta hawana hela kabisa. Kwa kama usipoishi maisha yako unajikuta watu wanapotea. Kadu chuo huko wengine wanajiuza, unasikia kweli, unasikia wengine wanaanza kuwa na multi relationship. Unajua watu kuwa na mahusiano mengi sio kwamba wanapenda, kuna muda maisha yanawasukuma. Kwa hiyo kupata mtu mwenye reasonable kwamba hiki sio kizuri ni ngumu sana. Kwa hiyo nimejifunza kwamba ukifika chuo usige maisha. Ukianza kuiga, ukipata tamaa unapotea mapema sana. Unatoka kwenye reli.
Wewe ni motivation speaker mzuri sana.
Asante. Nashukuru.
Lakini pia unadhani tunasolve vipi kwa watu ambao wanajaribu kufanya multi relation au sio, kwa niaba ya kusolve mambo mengine? Hivi hakuna njia nyingine ya kuweza kusolve kweli?
Kwa kweli zipo. Unajua watu wengi wasiojua, kitu cha kwanza ni kujituma. Hakuna hata mtu mmoja aliyeanza akasimama afu hajawahi kuanguka, hakuna. Kila mtu amesema lazima kuanguka. Unajua kwenye mfano wa wenzetu waliomaliza, kuna watu ukiwaangalia wanaanza na biashara ya viatu tu, wanamaliza sasa hivi wana maduka. Mwingine alitoka. Kwa hiyo kuna muda ni akili ya kuchangamka. Unaangalia kitu gani kipo scarcity chuoni, ngoja nijaribu kuuza labda nitatoboa. Unajua ukiwa unatoboa kwenye biashara watu hawa develop siku moja, watu ndio tunapokwama. Mtu akikoma mara moja unaona kumbe biashara yenyewe uongo tu. Ila kadri unavyoendelea kujaribu utafika tu ile hatua. Kwa watu pia waache pia hilo la kwanza. Alafu pia tamaa tupunguze. Vijana muda mwingine hatuna shida kubwa ila tamaa. Unakutana na mwenzako kanunuliwa simu kali, wewe hujui njia gani kapata. Ila anakudanganya boyfriend wangu kanipa, wewe na mindset ndogo. Unaenda kujaribu, mwisho mtu anakutana na mimba, mtu unatoa mimba bila sababu ya msingi kwa sababu tu ya tamaa. Tukipunguza tamaa ukaishi maisha yako, alafu baada hapo ukafight na maisha. Yani pambana, tafuta fursa yote, fanya. Usicheke, watu watakucheka. Unajua kwa mtu mwingine anakuambia uza karanga, anataka mimi mrembo wewe niuze karanga, mbona kama unakuwa hauko serious na mimi, umeona? Kwa mambo kama hayo hapo.
Wanasema motivation speaker wengi wanasema wanazungumza kutokana na wao wanachokihisi, sio uhalisia ambao tunaoishi labda vitu kama hivyo. Yaani anachokihisi yeye kwa kuwa amepata tu nafasi ya kuongea basi ndo anakuwa motivation speaker and stuff like that. Kwa hiyo umezungumzia mambo ya kufanya biashara ndogo ndogo. Wewe mwenyewe unafanya biashara gani?
Hapo sawa. Sasa bahati nzuri au mbaya, unajua kuna jambo la kufanya biashara ndogo ndogo kama ulivyosema, mimi na bahati, mimi sasa sifanyi, ila mimi nina kazi tofauti na biashara ndogo ndogo. Okay. Mimi hapa nilipo ni mwakilishi wa dawati la jinsia DUSI hapa. Kwa hiyo ile hali ya kushauri watu kila siku ile ni kazi, nakaa pale siku nzima nasikiliza watu na matatizo yao. Kwa mwisho wa siku lazima nitalipwa, nitaenda kwenye semina mbalimbali. Nenda Singida nikajifunza kufuga kuku, kuna mbaba anaitwa Lokolo, ulikuwa mradi chini ya Mama Samia. Kwa ndio wale kuku nimepeleka nyumbani nafuga kule kwa Mungu, Mungu anaenda kunisaidia kidogo kidogo nasonga.
Wewe umepewa kitengo kikubwa ujue.
Asante.
Matatizo unayopokea mara nyingi ni yapi?
Mahusiano. Watu wanaachwa sana. Unajua chuo watu wengi sana wana misongo ya mawazo, ila ukiwaona hivi wajui, kwa sababu kwanza changamoto ya kwanza nakutana nayo, wanaume wengi wanaambiana kwamba wewe mwanaume usilie usiseme. Kwa unakutana na mtu mpaka anafika stage ya somo unakuja kukutana naye, ukitrace nyuma kumbe aliogopa tu kusema. Alikuwa anafika changamoto nini? Mahusiano. Hata wanaume wanaumizwa sana. Nasema ndio hivyo, watu chuo wanajiona wakubwa, hawasemi. Kwa hiyo changamoto kubwa ni mahusiano. Watu wanapata changamoto sana. Unakutana na mtu akuja hapa very bright, stress kidogo zinamwambia za mahusiano anapotea.
Bana, mimi nakushukuru sana.
Asante, nashukuru.
Kwema, niko vizuri kabisa.
Uko vizuri? Rema.
Rema.
Unaenda kama Rehema, si ndivyo?
Kama Rema Chiledi, Mtwara.
Nyumbani ni wapi? Mtwara.
Ila ni mkazi wa Bagamoyo, nimezaliwa Bagamoyo, nikakulia Bagamoyo. Ila origin yangu ni Mtwara.
Mtwara maeneo gani?
Mtwara maeneo ya Masasi huko na Njilinji ndani ndani. Yeah.
Nimefurahi kukuona mtu wa Mtwara mwenzangu.
Amina kwako.
Sawa. Nataka kujua pia wakati tunatoka Bagamoyo ndo ulikotoka eh? Wakati tunatoka Bagamoyo kuja DUCE, kichwani kwako ulikuwa unawaza nini? Kitu gani ambacho kilikuwa kinazunguka? Unatoka huko kwenye basi unakuja Dar yani. Unanielewa kitu gani ambacho kilikuwa kinazunguka?
Yaani cha kwanza kitu ambacho kilikuwa kinazunguka katika akili yangu, niliamini elimu ya chuo ni rahisi kama tulivyokuwa tumeambiwa huko awali, msingi, sekondari. Lakini at the end of the day tunakuja chuo tumekuta kitu ambacho elimu ambayo tulikuwa tunaambiwa na huku tulivyotarajia ni tofauti sana. Yaani elimu ya chuo inahitaji utafiti, inahitaji uchunguzi mrefu, uchunguzi mwingi na elimu ambayo inabidi ujisimamie mwenyewe bila tofauti na sekondari. Elimu ya sekondari ilikuwa na uangalizi fulani. Kwa mfano unakuta mnafanya mitihani, mmeferi, mnapigwa, mnaambiwa hivi, mnakuwa kuna adhabu fulani hivi mnapewa. Lakini elimu ya chuo ni elimu ambayo ni ngumu, inahitaji ujisimamie mwenyewe. Na usipojisimamia mwenyewe unajikuta unaanguka. Yeah.
Napenda sana confidence yako. Hivi nani role model wako kwenye kuongea?
Mimi yani role model wangu ambaye nampenda katika kuongea, wa kwanza mtu ananimotivate niseme Jokate Mwegelo.
Okay.
Yeah.
Naona.
Yeah.
By the way, unahisi chuo kimekufunza kwa asilimia ngapi kujitegemea wewe mwenyewe?
Yaani nahisi niseme hata 90% au 99 90. Kwa sababu huko nyuma yani sikuwahi kujitegemea. Tumetokea katika mazingira ya shule, unakuta unakaa shule boarding, ukirudi nyumbani, unajua mazingira ya shule hata ukikosa pesa unaweza ukala chakula cha shule. Lakini ukiwa chuoni ukikosa pesa hakuna chakula cha chuo. Kama mimi kwa mfano mimi nimepanga, yani najitegemea mwenyewe, nimepanga sehemu, nalipa kodi, sikaja kaa hostel. Na sehemu nilopanga ni mbali kidogo na nitumia nauli. Inafika hatua nilikuwa siaminigi mzazi akiniambia zamani sina pesa, nilikuwa namuona ni muongo sana na ananidanganya mbona. Lakini kuna kipindi nilifika hatua hadi mwenyewe nimelala naamka asubuhi sina hata nauli ya kujia chuo.
Kwa inabidi ufanyaje sasa?
Yaani maisha ya chuo inabidi kwanza utumie akili. Then ishi maisha yako mwenyewe, usikurupuke. Ishi kwa target na ishi kwa budget. You see? Kwa sababu huwezi kufuata maisha ya mtu mwingine, kila mtu ana maisha yake. Kwa mfano mimi nimetokea kijijini kwetu, najua mazingira ya mzazi wangu jinsi alivyo. Na kuna rafiki yangu, nimepata rafiki yangu pia anajua mazingira ya kwao. Unakuta rafiki yangu ana boom lakini wazazi wazidi kumuongezea, yani anakuta yeye ajui ugumu wa maisha. Lakini sisi mzazi anategemea kwamba mwanangu akienda chuo ile boom anaipata rahisi kama nishaajiriwa. Kumbe yani ni kitu ambacho cha kawaida sana. Yeah.
Lakini pia umesema kwamba kutoka amini kuna muda ambao unashindwa kabisa kuja shuleni kwa sababu hauna nauli. Unasolve vipi hizi mambo za nauli kabla ya bumu kutoka?
Kabla ya boom kutoka. For sure hapo unakuwa una jinsi, unapigia wazazi. Unampigia mzazi, unampigia mama, mama bana mimi nimeishiwa, kama una kesi hata kitu fulani, naomba unisaidie hata ukope sehemu fulani. Boom likitoka, nitafix hapo.
Okay.
Yeah.
Na ni kweli unafanya hivyo?
Yeah, unafanya hivyo.
Mara ngapi umempigia boyfriend wako akusaidie hela nauli, hela ya kula?
By the way, sijaimpigia boyfriend. Yeah.
Boyfriend wako ana enjoy sana. Hutaki kumtia kwenye matatizo kabisa.
Hamna, sitaki kumtia kwenye matatizo.
Hongera sana.
Asante.
Na unajua hali yake pia anayopitia, ndio maana hutaki kumsumbua.
Yeah, sitaki kumsumbua.
Lakini wewe ni tafsiri ya kwamba mwanamke ambaye future wife ni yule ambaye anajua uko hali gani, ndio maana hataki kukutia kwenye matatizo, ni wewe.
Yeah, ni mmoja wao, naamini katika hilo.
Kwa maana hapa tuko na future wife.
Mimi ni future wife. Yani kijana yoyote ambaye anatamani future wife, yani nahisi tabia hizo ninazo, nimebeba hilo jukumu la kuwa future wife.
Basi Mwenyezi Mungu akusimamie sana.
Asante, nashukuru.
Lakini pia nataka kujua kwenye maisha ya shule, I mean maisha ya chuo pia tunakuwa na marafiki wetu ambao wale wakufa, I mean toka nitoke wale. Tukisimama tukikusimamisha hapo Rehema, unitajie rafiki yako wa kweli kabisa yani. Yaani huyo siri zako anazijua, anakujua wewe Rehema ni nani. Yaani kwamba ukimkamata huyo siri zake zote za Rehema anavujisha ni nani?
Mimi rafiki yangu ambaye ananijua in and out anaitwa Azuleia.
Zuleia.
Yeah, Azuleia anasoma chuo cha Mwalimu Nyerere pale. Huyu ndo rafiki yangu ambaye ananijua toka nikutoke. Yaani hata sasa hivi nikirudi pap nyumbani akanikuta nimekaa fulani, ananiambia Ray uko sawa. Na siwezi kumdanganya, nitamjibu, ananijua in and out.
Okay.
Nikiwa siko sawa, nikiwa na hasira, nikimdanganya, yani kuna muda mwingine naweza nikamwambia Azu, nimepata mchumba, lakini najua umenidanganya. Uongo ya.
Sawa, nataka pia kujua ulimpata vipi rafiki yako kwa sababu umemwaminia sana, unajua, lakini pia yuko chuo kingine manake sio? Okay. Sasa mlikutana vipi lakini pia connection hiyo ilikuwaje?
Rafiki yangu yani niseme by the way tumetoka toka tuko primary. I mean tumeanza wote darasa la kwanza mpaka la saba, tukapangiwa sekondari moja, form 1 hadi form 4, lakini tulifika advance tukatenganishwa.
Okay.
Yani tulikuwa watu ambao tunapendana sana. Ilituma tukataka tufanye figisu tukutane advance, lakini wazazi wakasema mkikutana hamtasoma. Japo huko nyuma tulisoma vizuri tukafaulu vizuri. Lakini at the end of the day pia chuo tutaka tuje pamoja, lakini wizara haijapanga. Akaenda Mwalimu Nyerere nikaja DUCE, lakini tukapanga pamoja, tunaishi pamoja.
Okay, mashallah.
Yeah.
Bajeti yako kwa siku?
Yaani kwa siku kama 4,000 mimi inanitosha.
Ya dada waongo sana. 4,000 tu sio?
Yeah, 4,000 tu sio pesa nyingi.
Okay.
Unaanza asubuhi napiga dash, mchana nakula DUCE.
Oh yeah.
Vyakula vya DUCE ni bei rahisi sana. Bukujelo wali unakula.
Okay.
Kwa hiyo kila bukujelo nikibana usiku nikirudi tukipika ugali na samaki wa buku tunatoboa.
Okay.
Yeah.
Boyfriend wako unampa hela?
Hapana.
Ni future wife wewe.
Hapana.
Kwa nini?
Ya kwangu mwenyewe, yani hela ya kwangu inanikizi na mahitaji yangu.
Okay. Kwa siku ukiwa na shida kabisa akasema Rehema naomba unisaidie please.
Ndio. Haijaitokea kunifesi, yeah.
Hajaitokea. Oya, naamini kwamba boyfriend wako ni hustler.
Sana.
Okay. Neno moja kwa sababu pia nataka najua kwamba wewe kesho naenda. Umemaliza leo au kesho?
Mimi ndo nimemaliza leo mtihani.
Leo, mashallah.
Yeah.
Nataka kujua neno lako pia kwa namna ulivyoishi DUCE au Sobane, watu ambao umekutana nao, neno moja kwao kama shukrani hivi.
Yaani neno ambalo la shukrani kwa wanadusi, yani wanadusi ni watu ambao wenye upendo, yani wana upendo, wana mshikamano, wana ushirikiano. Unajua wanachuo, yani kukutana na watu wanachuo wa level moja kuwa na ushirikiano ni kitu ambacho nawapenda sana na naombea waendelee kuendeleza hivyo hivyo, na pia wasimwache Mungu, Mungu kwanza, mengine after.
Okay.
Yeah.